Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Okay, naungurumisha maneno ambayo yanafurahisha wanamichezo katika YouTube chaneli ya Vumbua TV. Hapa ni studioni kwetu tukiwa tunaongea, lakini bahati mbaya tupo katika jiji la Dar es Salaam Posta. Sometime unakuwa ni kelele, mwingiliano wa kelele, maana tupo mjini kabisa, maana wengine wakiwa wanahubiri injili huko na sisi tukiwa tunatoa habari huko. Samahani sana kama kwa background kidogo unasikia sauti ya kuhubiri injili. Okay, we concentrate na maneno ya FABIDIGO. Okay, sasa kwa subscribe, ku like na ku comment, nami ndo FABIDIGO. Habari tuliyoileta ni kuhusiana na kisa cha Feisal Toto na Yanga Sport Club kwamba akieleweki ni vipi, maana sisi ni waandishi wa habari na Vumbua TV tunafuatilia vitu vilivyo chini ya kapeti, lakini vile vile inaonekana kwamba Feisal Toto jana wakati anaondoka kwenye mahojiano au kushtakiwa kwake na Yanga pale TFF, alionekana anatabasamu na kucheka na akiposti kwenye Instagram yake amevaa kanzu nyeupe na akiwa anacheka, na waandishi wa habari wakiwa wanamuuliza akishindwa kuongea akiwa anacheka cheka tu. Hatujajua maana yake nini. Chini ya carpet inaeleweka kwamba kwenda Dubai kwa Feisal Toto kuna maana yake bana. Ukiangalia Simba Sport Club ndio inaondoka leo saa 9 kwenda Dubai, imealikwa na huyo ambaye anaitwa tajiri wa Simba Mo Dewji. Kunaeleweka kitu gani tiktaka aliyocheza Feisal Toto kwa Mo Dewji? Inaonekana kwamba Feisal Toto alienda Dubai kwamba alienda kwa Mo Dewji. Sasa maneno haya sio ya ukweli, lakini ni tetesi za mtandaoni, lakini ukweli ni kwamba Feisal Toto kwamba jana hajapewa kitu chochote, yani kwamba hukumu yoyote haijafahamika kwamba ni vipi, lakini kwa maneno ya kawaida kwa sisi kama YouTube channel Vumbua TV tukienda kwa Yanga kuwauliza wasitoe ukweli, hapo vivyo tukiingia kwenye app zao na mitandao ya kijamii yao ikiwemo Instagram, Facebook na website yao, hakuna kitu chochote walichokiposti, ila kwenye magrupu ya Simba au Yanga utakuta wameposti jamaa anajiita Feisal Toto kama mwamba, yani akawazidi kete si Yanga Sport Club, na inafahamika kwamba inaeleweka kwamba wanasheria wa Morrison ndio waliomsimamia Feisal Toto. Okay, ni habari iliyo kweli na habari inayosikitisha kwa Yanga, lakini kwa Feisal Toto anakula bata chini ya carpet. Inaeleweka kwamba kwa nini Feisal Toto anaposti huko akivaa nguo nyeupe na nyekundu, ni kwamba labda ni mnyama Simba Sport Club kutaka kumchukua. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Ni maneno haya ya FABIDIGO, lakini fuatilia clip zinazokuja juu habari kwa undani zaidi.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.